Ridhika nafsi wewe, ingia kwa waja wangu wema. Nakwambia ingia kwenye waja wangu wema. Isitoshe tu usione ingia kama labda unashindikiza mdundiko. Hapana, niuende mpaka peponi. Subhanallah, milango ya pepo iko wazi kwa tamko la Allah subhanahu wa ta'ala kwa watu wema. Sio unafikiri watu wema, mtu kaingia tena kwenye watu wema ikawa kaingia tu. Anasema lengo makusudi, akiingia kwenye waja wema basi mafikio yake janna. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie hivyo. Tuko pamoja ndugu zanguni, tunatakiwa tufanye kazi ya kweli kweli, si masara kumtafuta Mwenyezi Mungu. Tunakwenda katika sifa ya pili. Sifa ya pili anasema, au siri katika siri ambazo ya mambo manne, anasema nimezificha shari zangu, shari zake Mwenyezi Mungu, kwa maana ghadhabu zake ambazo waja wakimkasirisha na yeye anakasirika, pamoja na subira alionayo. Kwa hivyo Mungu huwa anakasirika na yeye huzitafuta zile shari pa kuzirejesha katika waja wale ambao wanamkera Mwenyezi Mungu. Anasema kila pahala panapofanywa maasi, ukijua kama panafanywa maasi, watu wanafanya mambo ya upumbavu, wanapoteza muda, wanacheza karata, mabao, wanafanya mambo ya upuuzi, kupoteza muda haramu. Maana mtu utasikia hilo haramu, na kupoteza muda vile vile. Ikiwa mtu atakaa hana muda, yuko hivi hivi, hachungi muda wake kwa ajili ya amali, kwa sababu muda ndiyo amali, na amali huitwa amali kwa sababu imepewa muda. Kwa hiyo unakuta ule muda wenyewe ni katika matendo ambayo ukiuchukua muda ule ukiutumia vizuri, basi Mwenyezi Mungu atalipa. Ndio mwanadamu ametanguliwa na nyakati zake. Mwanadamu ziko tatu. Mtume anasema mwanadamu nyakati zake ziko tatu, lakini zinomhusu hasa yeye mwenyewe binafsi ni mbili, lakini huwa anapewa nyakati za aina tatu. Wakati uliotangulia ndio wa kwake, alichokitanguliza mbele wakati ulompita. Wama tuqaddimu la anfusikum min khairi tajiduhu inda Allah, tajiduhu inda Allah. Yale ambayo uliyoyatanguliza ya mwanzo yale katika matendo yetu sote tuliyoyatenda, ikiwa ya kheri tutayakuta. Maana yake Mungu amekusudia hapa kwamba sisi tuwe ni wafanyaji wa kheri, ina maana na ikiwa ya shari vile vile utayakuta. Kwa hiyo wakati wa kwanza uliopita, kama mtu kautumia vizuri, ndio wakati wa kwake. Ni sawa sawa na mwenye kutoa, alichokitanguliza hicho ndo chake, alichokuwa nacho hicho si cha kwake. Yawezekana kikawa ni cha kwake kwa baadaye, kama Mungu atampa muda. Hakumpa muda, ajue kwamba hicho ni cha warithi wake, wakati wote anaweza karithiwa, lakini alichokitanguliza ndiyo cha kwake. Wakati wa pili mwanadamu aliyopewa ni wake mwenyewe, aweze kufanya mambo yake kwa kujiandalia mazuri. Maana ni nafasi nyingine baada ya kwamba ameona yale ya mwanzo ameharibu, ni nafasi nyingine ambayo ya kutengeneza baada ya kuyatizama yale ya mbele aliyoyatanguliza. Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, zihisabuni nafsi zenu kabla hamjahesabiwa. Kuhesabu nafsi yako mtu kwanza unaangalia matendo ya mbele, nimefanya nini sasa kama nimeharibu, kwa hiyo muda huu ndo nao wa kutengeneza. Nafasi ya pili hii ina maana unatengeneza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema innal hasanati yudhhibna sayyiat, anasema mtu anapofanya yale mazuri, kwa vile mwanzo alitanguliza mabaya akayafanya mazuri, basi ataangamiza yale yaliokuwa mabaya. Kwa hivyo yale mabaya yaliyotangulia nayo yanabadilishwa kwa kutokana na wakati huu ambao wa pili katumia vizuri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anabadilisha mabaya yale yaliyotangulia, nayo Mwenyezi Mungu anayafanya mema. Dhalika dhikra lidhakirin, lakini haya yatakuwa kwa wale ambao wenye kukumbuka kabisa, wenye kuwa na hofu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Wakati wa tatu ni wakati ambao uko katika milki yake yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala, hajawamilikisha waja wake. Kwa hivyo ina maana hapa si tuko kwa muda huu, basi adhuhuri si wakati wetu tena, mpaka Mwenyezi Mungu atumilikishe wakati huo. Unakuwa uko katika mamlaka yake Allah. Hizo nyakati mbili alizotupa tulizotumia ndo za kwetu hasa, hiyo nyingine ni mambo ya majaliwa tenayo. Kwa hivyo ina maana mtu akae vizuri, atizame, asichezee chezee muda, asikae kwamba sina kazi sasa hivi, wacha nifanye hivi, sina kazi. Una kazi? Ayahsabu linsanu an yutraka suda, hivi mwanadamu anafikiria ataachwa tu hivi hivi, azurure zurure, apite akacheza ngoma na vikao vya siasa na michezo mbalimbali. Mbona michezo ipo mingi na ukicheza unapata thawabu. Tena huo ndio mchezo, na siku hizi hamna nafasi nyie wanawake, wala si hatuna nafasi. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika michezo iliyochaguliwa mojawapo mtu kucheza na mkewe ama mke akacheza na mumewe. Mathawabu yaliyoje hayo. Hebu nipishe huko, tushazaa tena unaanza togo. Wewe uko wapi wewe? Uko usingizini nini? Togo ibada hiyo. Ukikaa yeye mara kunyukue huku mara kama mtoto mdogo, mambo yake hata hatambulikani. Basi huyu ndo mtu mzima alopea alomfahamu Mtume. Ndio kazoea mtu akae na mumewe kama jeshi. Akikaa na kina Juma, Juma njoo acheze na kina Juma. Kwani umekuja kucheza na kina Juma wewe? Cheza na mumeo. Je, mumeo aliwahi kupata usingizi wewe kwenye mapaja yako? Bibi Aisha radhiallahu anha, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anapata usingizi si kwenye godoro la Dodoma, anapata usingizi kwenye godoro la Bi Aisha. Tumswadili Bwana Mtume. Kampakata Bi Aisha. Yani Bi Aisha kampakata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamweka kwenye mapaja yake. Uliwahi wewe toka siku ya shughuli mpaka leo? Na hiyo siku ya shughuli umemwacha mumeo kati wa karafuu na watu wengine, wewe unajitizamie, huna hata wivu. Kuna watu sijui wanaitwa makungwi, sijui wadudu gani, basi na haondoki mlangoni, anasikiliza siri za watu. Mwisho anakuwa mmewahi, mmewahi nini? Tumewahi nini? Na wewe usikwenda kwako huko umbea tu. Tumewahi kitu gani? Ah, hilo jambo gani? Wewe unalitakia nini? Si tuachie wenyewe siri yetu. Ina maana siri zetu za ndani tukupe wewe. Kungu gani wewe mbea? Ni wakufukuzwa au nakutiwa mikwaju? Kabisa. Ni kufukuzwa na kutiwa mikwaju. Sasa tuko wapi? Tujielewe. Bwana Mtume achezewa ndevu namna hii. Kalala kwenye mapaja ya Bibi Aisha radhiallahu anha, anachezewa ndevu. Haya, ushawahi wewe mumeo kumweka mapajani? Watoto tu wanakushughulisheni kila wakati, mtu kabandika toto kila wakati, kabandika toto, mume ana nafasi. Ala, tena nishakuwa nataka kumwachisha, ananikera. Usimwachishe, zigo hilo lichukue tu, nenda nalo tu. Si umezoea kujitukatikwa, jitwike nalo basi. Mume na siku hizi hana mapenzi mume wangu. Atakuwa na mapenzi wapi na wewe umeng'ang'ania matoto tu. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mlioamini, la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah, zisikushughulisheni mali zenu na watoto wenu mkaacha kumcha Mwenyezi Mungu. Wanawake, tunakuambieni ndani ya kumcha Mwenyezi Mungu, na wanaume wenzangu, taarifa ndio hiyo. Katika kumcha Mwenyezi Mungu mojawapo mtu kukaa na mkewe wakawa wanacheza cheza namna hiyo. Sio mnawanulia watoto vitanda vya pembea tu ndani, lakini watu wazima hawana pembea, na watu wazima wae nazo pembea. Tumswalie Bwana Mtume. Na sisi tunataka twende hivi tuone raha na sie namna hii. Namna hiyo ipatikane ile namna pembea.
Ukuti, kifichoficho, banda jicho. Si ulicheza wewe ulipokuwa mdogo? Ulifikiri mnacheza ile michezo ilikuwa ndio imalizike ndo basi? Sasa irejeshe kwa mume, kifichoficho, banda jicho, na wewe unalo hilo jicho, kajificheni, fumba macho. Mwanamume ala afumbi yeye, unafumba wewe anakukamata. Tumswaleni Bwana Mtume. Fanya mchezo ni jana dume liambwe lifumbe macho, litafumba wapi? Au anaweza akafumba alafu akaacha hiyo. Kwambia mke wangu ishafumba macho. Ukitahamaki yuko chini ya miguu. Tumswaleni Bwana Mtume. Haya. Uma ukuti majumbani, badia inachezwa, badia badia, ndiki ndiki ndikiki, kobole. Tusifanye yale tu kwa mambo ya utoto utoto tu, kumbe kwenye utu uzima anaingia tena anapendezesha. Tumswaleni Bwana Mtume. Huo ndo michezo halali, ipo mingi, lakini nimeuchukua huu kwa sababu watu wazima wengi wameusahau, wengi. Basi mabaraza makubwa nyumbani, watu kukaa na mabusati makubwa, michezo hakuna. Kila wakati mtu yuko na mashoga zake tu, njoo shoga unipe story. Story zako ndani kwako zimekushinda, utaziweza za nje? Unakimbia, unajideni na ganzi. Usiwe na ganzi kwani na story huzitaki? Ye, ukija kila wakati ukija jambo hilo, na kama hulitaki we mgonjwa. Sasa kwani umekuja kosha vyombo humo? Tumswalie Bwana Mtume. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tupo. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu amezificha shari kila ambapo anaasiwa yeye, kila kwenye vikao ambavyo Mwenyezi Mungu anafanywa maasi, basi shari pale amezificha. Wakati wowote wanaweza akaletewa balaa watu waliokaa katika vikao vya shari, wakati wowote, saa yoyote, muda wowote anapotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuondoka salama. Watu kama wanaondoka salama kwenye vikao vya shari, basi baadaye jibu litapatikana midamu amekaa katika vikao vya shari. Na ili ukitambue kwamba ni kikao cha shari, awe hajatajwa Mtume wala Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na walokaa hapo wengi wao ni washari, basi hicho ni kikao cha shari. Kikao chochote ambacho hatajwi Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tena akatajwa kwa inavyokubalika, sio kwa istizai kama sasa hivi watu wakimaliza mikutano ya siasa anatokezea shekhe anaomba dua. Hapo sipo, tunasema si pahala pake, si pahala pake. Yukhadiuna Allaha walladhina amanu wama yakhdauna illa anfusahum wama yashurun. Wanamdanganya Mwenyezi Mungu na walioamini, wanajidanganya wenyewe nafsi zao. Kama kwenye rusha roho ukimaliza unaomba dua, unajidanganya nafsi yako mwenyewe. Kwenye mambo ya kisiasa wakimaliza watu wanaomba dua, wanajidanganya wenyewe. Kikao chochote ambacho hatajwi Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kikao hicho sawa sawa na mzoga wa punda. Mzoga wa punda ni mzoga namba 2 katika viumbe, au mzoga wa pili. Mzoga wa kwanza katika viumbe wanonuka zaidi kuliko kiumbe chochote alichoumba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa uvundo wake mwanadamu ananuka kuliko kiumbe chengine chochote. Mwanadamu ananuka, na jeuri yetu ndio mnatuona sisi. Mtu kwa kuwa kajitia mapafyumu, kajifanya hivi, tena wenzie wote anawaona kinyaa. Yeye ndo yeye tu, mtu wa mjini yeye, anajua mambo yeye, anajua kuvaa yeye, anajua kula yeye, anajua kuishi yeye, anajua kusema yeye, anajua kutumia yeye, kila kitu anajifanya yeye. Fala tuzaku anfusakum, msijitukuze nafsi zenu. Huwa a'lamu biman ittaqa, Mwenyezi Mungu anamjua nani mcha Mungu. Nakuomba Mwenyezi Mungu tuteremshie ucha Mungu, lakini tuufanyie kazi, tuutafute. Ucha Mungu hauletwi katika vikao vya shari. Lazima tutoke, tuache vikao vya shari, twende katika vikao vya kheri. Tena kama utasaidia kwenye vikao vya shari japo jambo dogo, na wewe utakuwa mshirika wa shari hiyo. Inawezekana jirani anapiga rusha roho wakati wa mvua au jua kali, akasema jirani, una turubali eh? Na wewe ukajidai nalo, basi unalo kweli. Ukilitia turubali katika shughuli hiyo iliyopigwa rusha roho mpaka imalizike rusha roho, mtagawana dhambi wewe na jirani yako, hata kama utamwazima kamba ile kabisa. Wewe.
Wewe omba dua yule asifanikiwe, pasipigwe ruzaro pale. Sio wewe unatia nguvu yako. Wataawanu ala albirri wattaqwa, saidianeni katika mambo ya wema na kumcha Mwenyezi Mungu. Wala taawanu ala alithmi wal udwan, msisaidiane katika mambo ya dhambi pamoja na uadui. Nguvu yako yoyote ile usiyokakaa, mimi naona muhali watu wamepanga shughuli na mimi ndo wananitaka. Na siku hizi ndo kuna mambo ya mtihani kweli kweli. Familia inaweza kuwa kuna ndugu wengine wamepata mtihani, wameachwa na waume zao, hawana ndoa. Inatokezea inapangwa shughuli, wanaambiwa hakuna cha mjane wala nani, hakuna cha mwanamke wala mwanamume, tumepanga shughuli ya mdogo wetu anaolewa, kila mmoja atoe 100,000. Mjane ataipata wapi asiziniwe? Kwa hivyo watu wakijiona wanakula makatlesi mengine, kumbe watu washapandishwa kwenye Vespa, washachukuliwa, washapelekwa majumbani, washafanywa ya kufanya, vijipesa vinakuja tumika kwenye vichai. Kwa hivyo unakula chai ya zinaa. Tunasemaje? Ndio yanochangia maasi zaidi. Hawaonei huruma hata ndugu zao waliokuwa wajane, wanawalazimisha hapa ukutoa tenga. Na yeye mwanadamu anaogopa kutengwa na viumbe. Hebu sije nikatengwa. Haya, halo, inapigwa simu, darling wa zamani, unasemaje bibie my sweet? Maana wanajifanya nini, hata Kiswahili hawakijui. Unasemaje bibie my sweet, my dear? Ndio nakwambia tena na shughuli ya kwetu, na tumeambiwa angalau tupeleke uchache 100,000. Kwa hiyo nakuomba angalau hiyo 150,000 ndio angalau nikienda shughulini, unajua tena nisende mikono mitupu. Ile 100,000 ya mchango, usiwe na wasiwasi, mie kwa wewe tu, lakini wewe tu umenisahau siku hizi. Fanya mchezo na dume linanguruma, umenisahau siku hizi. Ndio nishakukumbuka tena. Basi usiwe na wasiwasi. Kwanza chukua vocha hiyo. Anapigwa vocha 5,000. Pa! Inarushwa message pam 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 pa. Pelekee fisadi huyo. Tena kama ni watu wa Zantel na Tigo, mbona imefika haraka? Wao hawajui eti kama hii na anapelekewa mjane akaziniwa au vipi? Wao wanachojua kuipeleka. Pia pia. Msema ya kwanza katika madhambi mambo matatu yale, moja nilitaja ulevi. Na nafikiri pengine mlikuwa mnataka kuhitaji yote yale hata matatu yanawapelekea watu kwenda motoni. La pili, mtu aliyekufa hakuridhiwa na wazee wake, hana radhi za wazee wake, kafa wazee wake hawakuridhika naye tena kisheria hasa, kagombana na wazee wake na akawa sugu, hakutaka kurejea mpaka wamekufa. Na mtu wa tatu aliyegangamaa na maasi, akawa anajisifu kwa yale maasi, anatoa taarifa sasa, mie bwana we. Kuna wengine wana daftari humu, hebu angalia mtaa huu nimembakisha nani mimi? Mtaa huu wote nishafagia hao. Na wewe ngojea Mungu akakufagie. Si umefagia wewe? Basi Mungu naye atakufagia. Tuko pamoja? Sasa tuangalie. Kwa hiyo mtu tena anatuma message, analetewa mapesa, alafu vile vile na kule watu wanaleta mapesa shughulini, mradi naye ambwe hajachacha, pamoja na ujane wake anajitahidi. Mlimjua akajitahidi vipi? Mmemkandamiza ndugu yenu, mmemtia kwenye jakajaka la zinaa kwa mambo yenu ya kidunia, ili harusi ifane wengine waumie, ili harusi ifane wengine wakasirikiwe na Mola. Ndo harusi zetu tunavyofanya, au jambo letu katika familia. Hauwezi kufikiria watu kwamba yule hana kazi au yule ni mnyonge. Nyie mnataka mumsaidie yule ndugu yenu mjane. Haya ndio mambo ambayo ya Kiyahudi na Manasara, mambo yao. Kwa hiyo jambo la tatu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameficha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameficha vipenzi wake, mawalii wake.
Mawalii wake, yani vipenzi wa Mwenyezi Mungu amewaficha ili uweze kuwatambua. Wende wapi utawajua katika vipenzi vya Mwenyezi Mungu? Kwenye mkusanyiko ya mambo ya kheri, katika mkusanyiko wa mambo ya kheri, umekwenda pahala pana darsa, pana dawa, pana harakati za dini mbalimbali, au hata kama watu wataingia msikitini, msikiti umejaa, wanaswali swala ya jamaa, basi jua humo ndani yumo
mpenzi wa Mwenyezi Mungu japo mmoja, walii wa Mwenyezi Mungu yumo,
na yupo mpenzi wa Mwenyezi Mungu yupo hapo. Lakini katika hao vipenzi wa Mwenyezi Mungu wako vipenzi wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mungu mwenyewe anawajua, yeye anawajua. Lakini yule mpenzi wa Mwenyezi Mungu yuko ambaye yeye mwenyewe hajijui kama yeye ni mpenzi wa Mungu,
hawezi kujielewa. Yeye anashughulika na ibada zake na mambo yake, lakini yeye mwenyewe hajielewi.
Na wako ambao vipenzi wa Mwenyezi Mungu yeye mwenyewe anajielewa. Mungu mwenyewe kwanza anamjua na yeye mwenyewe anajielewa, na watu wanamjua kwamba yule ni mpenzi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Akiomba dua Mwenyezi Mungu anamkubalia, mambo yake Mwenyezi Mungu anamnyoshea,
Mwenyezi Mungu anampenda, na ikicheleweshwa basi inacheleweshwa kwa mapenzi, haicheleweshwi dua kwake yeye kwa ufisadi, inacheleweshwa kwa mapenzi. Kwani mpenzi wa Mwenyezi Mungu anapoomba dua, basi malaika wanasema ya Rabbi, fulani anakuomba, ameamka usiku wa manane anaomba dua, ya Rabbi mkubalie dua yake. Anasema nimemsikia, na huyo ni mpenzi wangu anaitwa fulani, na mimi nilikwambia ni kama fulani nampenda, kwa hivyo naendelea kumpenda, na sauti yake nzuri naipenda, na kipenda kisauti chake, na hatochoka kuniomba huyo, ataomba tena huyo. Kwa hivyo nachelewesha chelewesha kwa utamu wa sauti yake na kunibembeleza vile anavyonibembeleza. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, mtu namsikia machozi yanatiririka, ya Allah, ya Allah. Haombi kwanza maombi yake, kwanza anapeleka sifa za Allah, anamsabi Allah subhanahu wa ta'ala.
Ya Allah, ya Rabbana, ya Rabbana, ya Rabbana, ya Rabbana.
Mtu anavuta mpaka inakuwa kwikwi, kile anachokitaka kukisema hajakisema, inakuja kwikwi, analia
ya Rabbana, ya Rabbana,
na machozi yanatiririka, machozi yanatiririka kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu anasema sauti yake naipenda, na masikitiko yake nimeyapenda, na chakula chake kikiwa cha halali, sio kwa pua kwa pua tu, sio magube magube, anakula chakula cha haramu, hakuna dua, wala Mungu hataki kusikia, wala hana haja ya dua ya huyo.
Halafu mtu mpaka anafika kutangaza matatizo yake
na anajidhalilisha.
Ya Rabbi, inni dhalamtu nafsi, inni dhalamtu nafsi, inni dhalamtu nafsi, inni dhalamtu nafsi. Sema maneno kama hayo. Je, tutapata wapi fikra kama hiyo? Tutapata wapi hali kama hiyo?
Kwa hiyo na wako vile vile wapenzi wa Mwenyezi Mungu, watu hawamjui na yeye mwenyewe hajijui, anamjua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na wengine vile vile wenyewe hawajijui, Mwenyezi Mungu anamjua, lakini na watu vile vile wanamjua, yeye mwenyewe hajijui. Watu wanamjua na Mwenyezi Mungu anamjua, kwa sababu Mwenyezi Mungu anawajulisha watu kwamba huyu ni mpenzi wa Mungu, na yeye mwenyewe mtu hajijui. Sasa kwamba bwana wewe mtu mkubwa, mimi si mtu, mimi bwana mtu wa kawaida. Na unamuona kila pahala, wakati mwingine yuko nyuma nyuma, hana ule mbele mbele, na anaweza kudharaulika mbele ya watu. Viatu anaweza kuwa kafunga waya, na akaenda kuposa pahala, anaambia umekuja kuposa hapa au umepotea nyumba wewe? Bila shaka umepotea, si humu.
Manake Mwenyezi Mungu anasema humu simo ba mkubwa, hebu huko watu wanamfanya kama kinyang'unya, nenda huko.
Matokezo yake Mwenyezi Mungu kachukia, kenda kugonga pahala mpenzi wa Mwenyezi Mungu kwa ajili ya ndoa, wamemkatalia. Mwanamke anapata matatizo, anafika muda mrefu haolewi, anapata madhara, anajiuliza haya yalikuweko wapi? Kumbe jibu linatoka kwa Mwenyezi Mungu, dhalika bima qaddamat yadaka wa anna Allaha laysa bidhallami lilabid. Haya umeyachuma kwa mikono yako, si kwamba labda Mungu anakufanyisha hivyo. Mwenyezi Mungu hakuwa ni mwenye kuwadhulumu waja. Yeah. Hawajaja wacha Mungu wangapi wakarejeshwa majumbani humo kwa kuwa hawana gari, kwa kuwa hawana mapesa, kwa kuwa watu hawakuridhika nao. Maana siku hizi watu huchagua mpaka na rangi. Mbona rangi yako hiyo? Ungekuwa mweupe kidogo ungekuja. Ndo watu wanapokuja kuolewa na majini. Mtu anakaa na jini haoleki. Akimkaribia mume anaona kama anapigwa shoti ya umeme. Anasema mwanamke huyo kisirani nuksi haoleki. Hakuna mtu nuksi bwana. Bakora.